Assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online popote pale ulipo. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, leo nitazungumza masuala kadhaa ambayo utakapoyafanya basi yataweza kukusaidia uweze kupata thawabu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamu ibada ni swala zima la kuamrishika na yale ambayo yameamrishwa, kwa maana kuyafuata, lakini pia kuacha yale ambayo yamekatazwa. Hiyo ndio ibada. Ukifanya hivyo unakuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa ambalo nataka nizungumze siku hii ya leo ni swala zima la baadhi ya mambo ambayo endapo utayafanya utaweza kujipatia thawabu. Nitataja machache, yako mengi kwelikweli, lakini moja kati ya mambo hayo ni kwamba ukiondoa udhia barabarani basi utapata thawabu. Lakini pia ukiunga udugu, watu walikuwa wamegombana hawataki kusalimiana na vitu kama hivyo, wewe ukawasababisha waweze kusalimiana, unapata thawabu. Ukitabasamu mbele ya ndugu yako umepata thawabu. Ukitembelea majirani umepata thawabu. Ukimpa mtu chakula umepata thawabu. Ukienda kusindikiza maiti kwenda kuzika unapata thawabu. Ukitembelea mgonjwa unapata thawabu. Ukienda katika maeneo mbalimbali, kwa mfano sokoni, ukafanya adhikari mbalimbali unapata thawabu. Hayo ni baadhi tu ya mambo, lakini nakukumbusha kitu kingine ni kwamba mara nyingi Ibilisi huwa hapendi kukaa sehemu ambayo ina maovu, kwa maana tayari amekwisha poteza. Kwa hiyo anachoangalia ni kwa wale ambao watu wanafanya mema. Ukifanya mema Ibilisi atakuwa mara nyingi anakuzonga ili akutoe katika ule wema akupeleke katika masuala maovu. Hivyo tujitahidi kupambana naye, kwa sababu Allah anamsisitiza kwamba Ibilisi ni kiumbe mdogo sana au dhaifu sana mbele yetu. Kwa hiyo ukiona Ibilisi amekuteka na unafanya ya kwake moja kwa moja, ujue wewe amekuteka na wewe utakuwa mtu dhaifu. Usikubali kuwa dhaifu mbele ya Ibilisi. Na baadhi ya maeneo ambayo Ibilisi anakuzonga sana ni katika yale zile ibadati kubwa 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 zile, anakuzonga kwa nguvu zaidi, kama kutoa, kufunga. Kutoa anamaanisha kwamba kutoa sadaka, kufunga labda kama mwezi wa Ramadhani au yale masiku meupe au siku za Jumatatu na Alhamis, na namna nyingine ya ufungaji ambayo inakubalika kisheria. Hapo atakuzonga sana. Lakini ndoa, kunakuwa kuna migogoro. Watu ukiingia kwenye ndoa kuna migogoro. Hapana, Ibilisi lazima apambane na wewe, ahakikishe mnaachana mzini. Kwa hiyo na wewe pambana, hakikisha ndoa inaendelea kwa gharama yoyote ile, lakini tu katika misingi ambayo iko halali na imeruhusiwa kisheria. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanakusaidia kwa namna moja ama nyingine kupambana na Ibilisi. Lakini maeneo mengine ambayo Ibilisi anapambana na wewe ni katika swala zima la utoaji wa zaka. Kuna watu wanaona zaka ni kitu kikubwa sana, hawataki kutoa na vitu kama hivyo. Kumbe zaka si vile ambavyo watu wanafikiria. Muona, kwa maana kwamba ukimfuata mtaalamu ambaye anajua masuala ya zaka akakupigia hesabu vizuri namna gani anapaswa kutolewa, wala sio jambo kubwa sana, ni jambo ambalo linawezekana, limelazimishwa katika nguzo ya tatu ya Uislamu, ambayo ya kwanza ni kutamka shahada mbili, ya pili kuswali swala tano, ya tatu kutoa zaka, ya nne kufunga mwezi wa Ramadhani, ya tano kuhiji Maka kwa mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo hii nguzo ya tatu ya zaka ni muhimu sana kuweza kuitekeleza. Na hapa pia Ibilisi huwa anakupambia kwamba ukitoa utafilisika na vitu kama hivyo. Sio kweli. Pambana upate thawabu za kila siku. Kila siku kuna thawabu kibao. Kuna kumwombea mtu dua akipiga chafya, kuna mambo mengi unapotoka ndani au unaenda nje dua unapata thawabu. Yaani ni thawabu, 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 thawabu. Alafu nikwambie kitu kimoja, ukifanya thawabu moja unapata mara 10. Lakini ukifanya kosa moja unapata kosa moja. Na ili utakapotubia nalo linaondolewa. Lakini baya ukikusudia kulifanya ni kwamba baya hili hautoandikiwa mpaka ulifanye. Lakini jema ukikusudia kulifanya, hata kama hujafanya jema hilo, unaandikiwa sawa sawa na umefanya. Tukimbilie basi kwenye masuala kama haya. Mambo mengine hayana mpango wote. Sawa? Asante. Jina langu ni Mwanaupwa Shaban Mwinyi Kayoka au Sheikh wa Kijiji. Asante.